Wallahi, mambo vipi washikaji wa Director T-ROMMyx, I hope mko vizuri, mko poa sana. Bana, napenda sana na shout out sana kwa jinsi mnavyozidi kunisupport na kufanya harakati zangu ziende vizuri, kwa sababu kwa nini nasema nawashukuru? Ninapotoa video, unapo comment, unanifikirisha mimi ili nije kukupa majibu. Ninapotoa video, unapo like, unapo share, unapoambia bana kuna jamaa anaitwa Director T-ROMMyx anatoa content vizuri, ana kitu, ana hoja ya msingi, kwangu mimi nafurahi. Kwa yangu kwangu ile ni feedback nzuri. Kwa hiyo hata kama hujapenda, niambie kwa nini hujapenda. Wewe weka dislike au like, vyovyote. Niambie kwa nini hujapenda, ukipenda niambie kwa nini umependa. Na watu wengi mnaangalia video zangu msubscribe. Sasa naomba msubscribe sana kwa sababu yajayo yanafurahisha sana. Asanteni. Kwa watu wanataka kujifunza kupiga picha, kushoot video, kuedit video, kuedit picha, kutengeneza animation, graphics, katuni, movies, animations na nini. Nataka kujifunza makokoro yote, naomba unicheki. Namba yangu WhatsApp ipo chini kwenye description box. Shout out kwa Olaimo kwa kunipa hii saa. Juzi niliachia video nikizungumzia Sony A7 V. Nikatoa na maelezo yangu. Nikakwambia kwamba Sony ametoa hii kamera, ni kamera nzuri. Ile kamera ni kamera nzuri wenu kama unataka kupiga picha. Ile kamera ni hybrid. Lakini ukikompare na hybrid ambazo ziko kwenye market kwa sasa hivi, ile hamna kitu. Sio, unaelewa? Kwa mfano, unaweza ukasema kwamba sawa, tuna kompyuta ya Mac labda ina Core i7, mimi nina Mac sasa hivi na Core i7 nimenunua dola 2000. Lakini kuna mwenzako ana gaming PC ambayo ina features ambazo kwenye hiyo kompyuta yako wewe hauna. Kwa hiyo when is come kwamba unahitaji kununua kompyuta mwaka, kununua, I mean, kununua kamera mwaka huu 2025 kuja mwaka 2026, ile sio kamera ya kununua. Sasa leo mimi nimekuja kukuletea zile kamera ambazo kwa nini ile nilikuwa naiponda na ukikompare na hizi ambazo ziko kwenye market. Leo nitakwambia kamera nne ambazo ile Sony haioni ndani, alafu bei yake ni cheap zaidi ya Sony. Cha kwanza, ngoja nikuangalia hapa, nitakusomea vizuri unielewe. Nitakuwekea listi vizuri unielewe, ili nikiwa nakwambia kitu ujue nina hoja. Kuna mtu amekuja kuniambia sijui oh, Sony wanafanya biashara. Ukisema wanafanya biashara ni sawa. Kuna mtu amekuja kuniambia oh, kwa hybrid hauhitaji kuwa na kamera, sijui resolution inaweza kuoverheat. Kwani makampuni nyingine hawajui kama inaweza kuoverheat? Inawezekana ika overheat, lakini unafanyaje? Sisi ma hybrid shooters, kwa nini mimi nakwambia na support project camera ambayo ina high resolution? Kuna mtu anakuambia sio high resolution, dynamic range, hivyo vyote high resolution, dynamic range kwenye zile kamera zipo. Nitakwambia kitu, chukua kamera ulioshoot kwa 4K, nenda kaiedit kwa 1080, angalia ubora wake. Na mimi nichukue kamera niloshoot kwa 6K ni edit kwenye timeline ya 1080. Ni vitu viwili tofauti. Ile picha utaiona ina quality zaidi. Hujai kuona kwamba huyu jamaa mbona kashutia kamera 4K kama mimi, au kashutia labda kamera ya 4K, huyu mwingine kashutia kamera ya 6K, zote zimetolewa ni 1080, lakini mbona kama 1080 yake na quality kuzidi ya kwangu? Hujai kuona hicho kitu? Kwamba unaona ukashutia 4K, ukashutia 6K, wote mmetoa 1080, mnaona 1080 resolution bora, lakini mbona 1080 yake ni quality sana? That's what I'm talking about. Hicho ndo kitu ninachozungumzia hapa. Nakuja kwenye hii point ya msingi sana ambayo nilikuwa nataka nizungumze. Kamera ambayo nimeponda ni Sony A7 V. Sasa hii Sony A7 V inauzwa dola 2900. Dola 2900 ni hela ya kawaida kabisa wewe kama unataka kununua kamera. Ni dola elfu mbili na ngapi na mia tisa. Sasa ngoja nikuonyeshe comparison zake au compare na hawa makamera ambayo kwenye market sasa hivi. Njoo kwenye Lumix. Lumix ambao unaweza kuicompare na Sony A7 V ni Lumix S1E, S12E. Lumix S12E yenyewe inauzwa dola 2200. Kuna dola ngapi hapo? 2900, 2200. Kuna lumu ya dola ngapi karibuni hapo? Kuna pesa nyingi sana, karibuni dola 700, 600 hivi imezidi. Kwa hiyo unaokoa dola ngapi kama utaamua kununua Lumix, usinunue Sony. Na hii ukumbuke hii Sony ina shoot 4K. Lumix ina shoot 6K and open gate. Sijui unanielewa? Kwa hiyo kama unataka yani ukiniambia kuna high kamera ni hybrid alafu haina open gate ni upumbavu.
Kamera yote ambayo ni hybrid lazima iwe na open gate. Sio, unanielewa wazee wa kazi? Kwa hiyo nikikwambia pointi yangu muwe mnanielewa wazee. Hii nawatolea picha msije mkasema natoa kwenye kichwa. Ndio maana nimeshika simu ili muone ninachokisoma. So ni Lumix S12e ina shoot 6K open gate. Sio, unanielewa? Haya, hiyo ni kamera ya pili ambayo ni comparison, compare yake. Kamera ya tatu ni Canon R6 Mark III. Canon R6 Mark III ina shoot 7K kwenye 60 frame. 7K, imagine. Ukiniambia ni hybrid ina shoot 7K ina open gate, ni kweli, ni sawa kabisa 100% kwamba hybrid. Kwa nini wanasema ni hybrid? Hybrid ni yule mtu ambaye anafanya kazi ambazo zinaenda kwenye mtandao, anatoa labda kwa ajili ya wedding. Kwa mfano mtu anataka nishuti bana, nataka nishutie harusi, lakini harusi hiyo itapostiwa Instagram, sio TikTok, Facebook na nini, kwenye social network zote na sehemu zote natakuwa zipandishwe za mtandaoni. Kwa hiyo ile tunaiita kama ni mtu wa hybrid. Na kwa nini tunasema ni hybrid? Kwa sababu ushai kupata mteja anakuambia nataka unishutie video yangu ya YouTube, lakini hii video nikishamalisha YouTube nataka iende kwenye mitandao, lakini mitandao nataka ifiti kwenye simu. Horizontal wanachokisema kile. Lakini ukiwa na kamera ambayo ina shoot open gate, hivi vitu unavipata ni easily tu, kwa sababu ukicrop unaweza kupata ile picha, haucrop, haujikati. Ndio maana nasemaga kamera iliyokuwa na hybrid, kamera hybrid alafu haina hivi vitu inakuwa ni mieyusho sana. So hii ni kamera namba ngapi? Hii kamera namba 2. Compare wake, huu ni Canon R6 Mark III. Hii ni R6 Mark III ikiwa na shoot 7K. 7, sio kwa mtu alikoti vibaya juu anasema 70K. Sijasema 70K, nimesema 7K, yani 7K, ina shoot resolution ya 7K 7. Yani kwa mfano 4K ya kawaida ni hapa, kwa hiyo unahesabu mara 7, 1 2 3 4 5 6 7. Ukubwa wa picha huo. Dynamic range nayo, modi kibao zinazo. Hiyo ya pili. Kamera nyingine ambayo compare wake ni Nikon ZR, ambayo Nikon ZR ni one of the best camera kwa sasa hivi. Mimi nitakwambia kwa nini. Ina shoot 6K alafu inatoa red raw. Red wana ile color science yao ambao wanaita red code ikiwa na raw. Red code ile imechukuliwa imewekwa kwenye Nikon ZR. Ni one of the best camera. Alafu hii kamera ina support lens za Sony. Hii kamera ni amazing sana. Color science yake, picha yake. Yaani kama unataka kununua red sasa hivi na hauna hela, nenda kanunue ile Nikon. Nikon ile ni balaa. Ni moto wa kuotea mbali. Sio, unaelewa? So hicho ndio kitu ambacho nikawa nimewaletea leo. Kwa hiyo nikawa nawaambia, kwa hiyo ina maana sijasema Sony ni kamera kwamba msinunue. Nunueni. Si kila mtu anaweza akachagua kile anachokitaka. Watu sio wanaambiwa kabisa gari, si watu wengine wanapenda Crown na wanajua kabisa Crown inakunywa mafuta. Wanaacha kununua Toyota ST, ni sawa, lakini mtu si unaamua. Bana, mimi napenda Crown, hujali kwa sababu inakunywa mafuta lakini wewe unanunua, si ndio? Au Alphard hapo unajua kabisa ni gari inakunywa mafuta lakini unanunua. Kupanga ni kuchagua. Sio, unanielewa? Mimi sijakataza nyewe mnunue Sony, lakini kama unataka kununua kamera moja na uanze nao maisha, hiyo hiyo kamera moja ikuletee hela, kwa Sony haujafanya chochote. Usinunue Sony kama una kamera na unataka kununua kamera moja tu kuanzia maisha, usinunue Sony. Tafuta kamera nyingine nakwambia katika hizi nilizokuambia, usinunue Sony. Kwa sababu kwa mfano leo hii tuseme imetoka kamera imetoka 2025 mwishoni. Sijui unaelewa? Tukae miaka 5 mbele. Tuachane na 4K tuende kwenye 6K. Wewe utakuwa kwenye form tena. Kwa mfano kama Mark 3 kipindi kile, sisi ilikuwa ni kamera noma sana. Watu Mark 3 hatari, ina shoot hatari. Ilikuwa ina shoot 1080, Mark 3 mpaka leo ina hatari yote, ina shoot 1080, ina shoot hata 4K. Lakini leo hii Mark 3 watu wanazionaje? Si hamna kitu, kwa nini? Ina shoot 1080, watu wamesha move wako kwenye 4K. Sio, unanielewa? Ndio Sony. Kwa imagine sasa wale watu wakati nyewe mnamiliki Mark 3, kuna watu wakanunua kamera kipindi kile zina shoot 4K. Leo hii kamera mpaka leo nazo, ndo kama hii Blackmagic inayotumia hapa. Ni kamera ya zamani. Sio, unanielewa? Ni kamera ya zamani ilinunuliwa kipindi kile, watu wanapenda wanatumia Mark 3, watu hawana habari na hii kamera, hamna kitu, hata bei yake ni ndogo. Mark 3 iko na uzola nyingi. Lakini sasa hivi mtu anaona ni bora ni invest kwenye Blackmagic kwa sababu mambo yamebadilika. Ukinunua kamera ambayo iko ya mwaka wa mbele, yani hata ukifika 2030 ile kamera yako unaweza kutumia. Kwa mfano sasa hivi watu hawajafika kwenye 6K, hata TV stations nyingi zinapokea 1080 kwa 4K.
Kwa wakimove wakienda sasa, wakianza kupokea 4K kwa 6K na wewe bado unatumia 4K, itakuwa haina mchongo. Sio, unanielewa eh? Japo ile kamera ni kama unataka kupigia picha, megapixel yake na Sony 7 III na megapixel 33, amazing, it's better kama unataka kupigia picha. Lakini kama unataka kununua kamera moja upige picha, shoot video, high resolution, high dynamic range, bei rahisi, lenzi zake is very cheap, iko capable nzuri, picha haizingui, yani imenyooka, haihit. Nenda kanunue kamera nyingine, ila usinunue ile Sony A7 V kwa sababu ni kamera itakiwa itoke 2023, wamekuja kutoa 2025. Naitwa Director T-ROMMyx. Kama una hoja kunijibu, acha hoja yako hapa, mimi nitakujibu. Na kama unataka kusubscribe, subscribe, acha comment. Kama una jambo la msingi unataka kuniambia tutete, basi njoo tutete, tutaongea mambo ya msingi. Tunazungumza production, tunaongea mambo yetu ya production. Naitwa Director T-ROMMyx. Usisahau kusubscribe, kulike na comment. Kesho na kesho kutwa nina mchongo mkubwa nitakuja kukuletea hapa. Kwa unachokufanyaje, subscribe. Kama unataka kujifunza masuala ya production, namba yangu iko chini kwenye description box, na kuna vitu vingi sana vya msingi ambavyo ukija private nitakufundisha.